Wanahabari na Watanzania wote na Waislamu wote popote walipo, kunako tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 kutakuwa na mashindano makubwa yanayotayarishwa na taasisi ya Mfalme wa Morocco, Muassasatu Muhammadin Sadis lil Ulamai al-Afariqa, ambayo yatafanywa katika eneo hili la kwetu hapa BAKWATA, na tunawaomba watu wote wanaonisikia waweze kushiriki hiyo tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 kuja kuona vijana wetu watakaokuwa wanashindana katika siku hiyo ya tarehe 5, wakina baba, wakina mama, Waislamu wote kwa ujumla, hata na wasiokuwa Waislamu, maanake Qur'ani ni dawa, wanaweza wakahudhuria kuja kuona ni nani mshindi, kwani mshindi atakayepatikana hapo atapelekwa kwenda kushiriki katika mashindano makubwa huko Morocco. Kwa hiyo nachukua fursa hii ya kuwatangazia Watanzania wote waweze kuhudhuria na mashindano mikoa mbalimbali. Wale ambao wamebakia ndio watakaoingia katika kiminyano hiki, kwa sababu mashindano ya kwanza leo yalianza muda mrefu na michujo ilikuwa inaendelea. Waliopatikana ndio wanachujwa katika tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye mashindano kule, kwa sababu kule kunahitajika mtu mmoja kwenda kupambana na watu zaidi ya 30 ya 34 35 hivi watakaoshiriki huko Morocco. Kwa hiyo na sisi Tanzania tunamtoa bingwa mmoja ambaye ameweza kumenyana katika kipindi hiki chote, kisha anatokea. Wito wangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, sio kwa Waislamu peke yake, kwa Watanzania wote kwa ujumla, wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba tumeingia katika mwaka mpya miladia, mwaka miladia. Kwa hiyo kinachotarajiwa ni kufanya mapinduzi ya kubadilisha tabia zetu na kwenda katika tabia nzuri. Vijana Watanzania wote kwa ujumla, kina baba na kina mama, watu wabadilike sasa, waondoke katika tabia za ovyo kama ambavyo tumeweza kushuhudia katika mwaka 2022, mauaji mengi na dhulma nyingi na watu kuwa kutumia mihadarati kwa wingi na watu kufanya vitendo vichafu vya liwati na nini, vitu kama hivi vyote. Kuna haja sasa watu waanze kubadilika. Muda wa kuwa tumeingia katika mwaka mpya, watu wabadilike, waache mambo machafu, waache mambo ambayo hayahusu, hayana manufaa na wao, warudi katika kulisaidia taifa hili kwa kujenga nchi, kwa kufanya kazi na kufanya juhudi. Wale watu wa makulima walime kwa juhudi, mwaka umeingia huu, na wale wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa mujibu wa kazi zao, na wale ambao ni viongozi basi wasimamie vizuri nafasi zao katika uongozi wao, kuweza kuwaelekeza wananchi wa Tanzania tuweze kupata manufaa makubwa ya kuliendeleza taifa letu la Tanzania. Na sisi sote kwa ujumla akili yetu iwe moja tu ya kuhakikisha kwamba taifa hili linanyanyuka, linakuwa mbele kiuchumi, kimaendeleo, kielimu na kiuchamungu, na tuweze kuwa wasaidizi wa kweli na wa haki wa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, ili tuweze kufikia mahala ambapo hata Mungu pia atakuwa na radhi na sisi. Lakini kubwa, tujenge nafsi zetu ziwe njema, tuondoshe uchafu katika nafsi zetu, tuache vinyongo, tuache fikra za kukamiana, tuache mawazo mabaya, tuwe na ile namna ya uzalendo wa kupenda nchi, tuwe na uzalendo wa kupenda nchi yetu.